Baada ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kuzua gumzo kwenye mikutano yake ya hadhara, hasa wakati anapozungumzia swala la bodaboda. Hii ni video ambayo Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com imemnasa Lema akiwa anapanda kwenye pikipiki mara baada ya kuondoka kwenye mkutano wa hadhara ambao alikuwa anaufanya katika eneo la soko kuu mkoani Arusha.
Njoo tupige mzigo. Charles, mimi nakujua. Ulikuwa umepotea bro. Wewe mashine ya kukaa huku. Kule ungedadi na pressure. Mimi najua moyo wako. Wewe ni Rasta man, mtu wa ukweli. Kuna uongo full time. Afadhali umerudi nyumbani. Huyu ni kakaangu kabisa. Kabisa. Gabu familia namjua kama kaka. Naye akadanganya. Akaenda tena ukanichana chana wewe. Ukanipiga maneno nikasema ngoja huyu bwana atacheza naye huyu. Hakuna mtu amefanya kazi ya ujenzi wa chama mji huu kama Gabu. Hakuna. Kama mimi nilikuwa mbunge 2010, huyu ana asilimia 30 za kuwa mbunge. Nyie brother sio wasaliti. Tulitofautiana na kwenye siasa kuna kata. Karibuni. Kamanda karibuni Gabu. Karibuni sana. Eche njoo valishe na Msigwa, njoo valishe. Njoo hapa, njoo. Mtakuwa sio karibisha Arusha. Wavalisheni hawa wapiganaji. Chazi mnamkumbuka hicho sio? Chazi mnakumbuka sana. Chazi tulimfukuza usiku. Unamkumbuka Chazi sio? People wale wote chukua na watu kule. Wewe piga na watu kule, sio watu tugamba kupiga na watu kule hivi zungusha na nyondo. Tafika ametumwa. People. Na ndugu zangu, hao walikuwa wapiganaji sana. Na mtu akiwaambia eti hatukupata pigo wao kuondoka ni uongo. Kila mwanajeshi mmoja anapoondoka tuna lose. Si ndio jamani? Chazi msela wangu karibu sana. Gabu. Nikimwambia leo Neema umerudi Chadema atafurahi sana. Wewe ni kaka yangu. Umerudi kazini. Na niwahakikishie hamjarudi tu kuwa wanachama. Mkitaka niwape kazi, tawapa kazi hata ngazi ya kanda, tupige kazi. Ninawajua bidii zenu. Gabu salimia, mpe Chazi, unakumbuka kupiga peoples? Usitoke kamisi sisi watakukimbiza hawa.
Leo natoa salamu kwa Chama cha Mapinduzi. Mliotufanya wajinga sasa tumewagundua. Adhabu yenu ni moja, tuachane njiani. Sisi Tanzania bila ninyi hakika yawezekana. Wela wela Chadema wela! Weka mkono juu namna hii. Wela wela Chadema wela! Wela wela Lema wela! Nawapenda, Mungu awabariki sana.
Peoples, huyu naye alikimbiaga, alilegea huyu. Foto mimi, unajua tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Jiwe alichimba biti hapa tauni. Jiwe, tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Magufuli tuwe wa kweli kabisa. Msela alipiga biti ya kiume. Wanaume wote waliingia uvunguni. Wote. Huyu Fotomi alikuwa mpiganaji wetu kweli. Siku moja napanda hapa, namkuta na bendera ya CCM kubwa kuliko shuka yake. Alafu akanifanyia tutakuua wewe, Yesu Mungu wangu. Hata huyu naye karudi home. Ngoja Chazi asalimie na wewe usalimie. Nilimwona na hapo Chazi karibu.
Peoples! Mimi nitasema kitu kimoja tu. Kwanza, sijawahi kwenda CCM.
Siku tulivyotofautiana nilibaki na msimamo wangu ule ule. Miaka 13 leo ninaona nina wajibu wa kuijenga na kuilinda haki ya Watanzania. Ndio maana leo nimekuja. Nilitegemea ningekuja tarehe 1 lakini nikashindwa kwa sababu nilikuwa Zanzibar kwa ajili ya kazi. Niliposikia jana niko saluni nikasikia PA inapita kwamba kuna mkutano leo, nikamtafuta Lema nikampigia. Nikamwambia kamanda, nakuja kukuunga mkono. Yaliyopita si ndwele tugange. Kitu kimoja ambacho nataka kuambia, kaka yangu amesema, Lema amesema, na watu wanapita kupinga. Ukiona serikali yoyote inataka wananchi wake wawe maskini, ni serikali ya kuogopwa kama ukoma. Sasa hivi jambo letu moja kubwa tu, moja, katiba mpya. Ukilala ukiamka katiba, katiba mpya, ukilala katiba. Tupige kelele hao watawala waweze kujua. Heche amesema Januari aendeshe bodaboda. Mimi nakuongezea, mwambie na Nape pia aendeshe bodaboda. Hawa watu mnawaona wanafaidika kwa sababu wazazi wao walikuwa wafaidika wakubwa wa hii serikali. Hii sio serikali ya ujima wala sio serikali ya kifalme. Kila Mtanzania ana haki upate ajira kwa uwezo wako, sio kwa sababu baba yako alikuwa waziri. Kwa leo mkutano sio wangu. Asante sana mheshimiwa.
Pamoja sana kamanda. We hivi wewe ilikuwaje bwana? Kwa sababu na wewe ulitishiwa, nitachukua kamera. Achukua.
Hey, makamanda people! Hapo nyuma people! Hakuna kulala. Nimerudi nyumbani, sina maneno mengi ya kuongea, na waachia viongozi waendelee. Asanteni.
Asante sana.
Peoples!
Ndugu zangu, Jabu, kesho kutwa naenda kutengeneza kamati moja, nimekuteua tayari.